Nimekuja kutembelea maonyesho haya Nane Nane, lakini kuna vitu nimejifunza kwa uchache niliotembea siku ya leo na ambayo ni siku ya kwanza. Kuna vitu vingi nimejifunza. Kwanza nimefika hapa, tumejifunza hasa masuala ya pampu hizi za kusaidia na viuatilifu ambavyo vinaumiza mimea yetu. Lakini nimejifunza jinsi pampu zilivyo sasa, teknolojia mpya nimeiona hapa kwamba tunaweza ukatumia hata umeme wa sola tu ukatumia kufanyia pampu ile ikafanya kazi nzuri kwa kutumia umeme wa jua. Hicho ni kitu ambacho nimeona ni gharama ndogo, itatusaidia sana wakulima kule tulipo. Lakini pia teknolojia nyingine nimeiona ni pampu ambayo inatumia petroli, ni petroli ama diesel mota ile, lakini tofauti na ile ambayo tumezoea kuitumia inayotumia nguvu za kawaida ambayo unatumia muda mrefu na kuchoka. Lakini hii ambayo inatumia mota unatumia muda mfupi na inarusha mbali zaidi. Kwa hiyo hicho kimenifurahisha pia. Lakini jambo lingine tumeona mota hii ambayo pia unaicharge, pampu ambayo unaicharge, kisha icharge unatembea shambani, lakini nimeona kama vile ina maeneo ya kunyunyiza kwa nafasi, lakini unafanya kazi vizuri sana ambayo haitakusumbua mtu mmoja tu, unafanya eneo kubwa sababu ina sehemu nyingi za kunyunyizia. Nimejifunza hiyo ikanifurahisha kabisa kwamba tunaweza kwa mtu mmoja ukatumia ukafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nimetembelea maonyesho haya nikajifunza kuhusu pampu hizo, lakini namna ya kunyunyizia mimea na kuua wale wadudu. Mafunzo haya sasa nitakwenda kuzunguka kwenye kata yangu kwa wakulima, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima. Mwenyewe nitakuwa na kuna vitu ambavyo nitavichukua hapa hapa kama mfano pia, lakini nitawatembelea wakulima na kuwaonyesha teknolojia hii, maana nimejifunza. Lakini pia kwenye halmashauri na maeneo mbalimbali. Wito wangu sasa kwa wakulima ambao wanatembelea mabanda hapa, hili banda ni muhimu sana kulitembelea kwa sisi hasa wakulima, na ukizingatia sherehe za Nane Nane ndio zetu sisi wakulima. Kwa hiyo banda hili ni la muhimu sana kwa sababu limeonyesha teknolojia ya kurahisisha shughuli za kilimo katika maeneo yetu.
Kupata elimu kubwa kwanza kuhusiana na udhibiti, kwanza utambuzi na udhibiti wa visumbufu kwenye mazao shambani. Kule kwenye eneo letu swala la utambuzi wa visumbufu na swala la udhibiti ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa sababu wakulima wengi hawajapata elimu hiyo ya kutosha, lakini pia na wataalamu wetu wanahitaji fursa mbalimbali za kujifunza ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuwashauri wakulima wenyewe. Sasa changamoto kubwa iliyopo ni kwamba pamoja na kwamba watu wanatambua na wanaona visumbufu vilivyoko kwenye mazao kwa maana ya magonjwa, kwa maana ya wadudu, lakini inapokuja kwenye teknolojia za kudhibiti visumbufu hivyo, teknolojia za udhibiti inakuwa na shida kubwa kwamba teknolojia zenyewe zilizopo ni hafifu. Uhafifu wa teknolojia hizo inatokana pengine hizi sprayers zile zinazokuwa na uwezo wa kuspray kwa kiwango kikubwa na kwa eneo kubwa hazipo. Lakini kwa hapa leo, kutokana na elimu hii, tumepata teknolojia hizi za mabomba ya kunyunyizia. Tumeona kuna motorized, tumeona kuna boom sprayers. Hizi ni zile zinazotumia umeme ama wa jua ama umeme wa kuchaji kwenye betri ama wa mafuta kwa maana ya mota, ambazo zinaweza kukava eneo kubwa bila mkulima kulazimika kuwa karibu sana na yeye mwenyewe kuathirika kwa kiuatilifu hicho anachokitumia kwenye kisumbufu. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona teknolojia hii na tumejifunza, japokuwa changamoto iliyopo bado ni gharama kubwa ya kupatikana kwa teknolojia hizi kwa wakulima. Kwa hiyo teknolojia hizi ningetamani sana iwe ni moja ya eneo la wadau wanaosimamia maendeleo ya kilimo kuziongeza teknolojia hizi kule kwenye halmashauri ili kusaidia wataalamu wetu wale kuwa nazo na kwenda kuzitumia kule kwa wakulima. Kwa hiyo ninashukuru kwa fursa hii.
Asante sana.
Na wito wangu kwa kweli ni kwamba wadau wanaoshughulika kwenye maendeleo ya kilimo, wanaotoa ushauri, wanaowezesha, wasaidie upatikanaji wa teknolojia hizi kwa urahisi kwa wakulima. Kama ni wizara isaidie kupitia taasisi zake kupeleka chache walau kule kwenye maeneo ya halmashauri ili ziweze kuanza kutumika na kueleweka kwa wakulima, ili wakulima wenye uwezo wao watumie fursa hiyo kwa uelewa na kwa rasilimali wanazoipata kununua, na pengine watakuwa wanawakodisha wakulima wenzao, na kwa misingi hiyo utakuwa na tija kubwa katika matumizi ya viuatilifu kwa kiwango kidogo, kwa gharama ndogo, lakini kwa mafanikio makubwa na kwa matokeo makubwa. Ninatamani sana kwa sababu tunasema asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanalima. Sio tu kunufaika na mnyororo wa thamani wa kilimo, wao wenyewe wanakwenda shambani. Kwa hiyo hapa ndipo hasa tunapopata uelewa wa kupunguza gharama za kilimo hapa kwenye banda hili la TPHPA. Kwa hiyo wakishajua namna ya kupunguza adha ya visumbufu shambani na thamani hasa ya gharama za viuatilifu na matumizi yake kwa tija, tafsiri yake ni kwamba wanapunguza gharama za uzalishaji, na kwa hiyo watapata tija kwenye soko lolote litakalo kuwepo kwenye mazao.